Diddy anakabiliwa na kesi nyingine iliyowasilishwa na mwanamitindo wa zamani ambaye anadai kwamba rapa na mfanyabiashara huyo alimdanganya kwa ahadi za kumsaidia kwenye taaluma yake, lakini anadai mpango wake ulikuwa tofauti. Kwa mujibu wa TMZ, Crystal McKinney anadai katika kesi hiyo kuwa mnamo mwaka 2003 alipokuwa na umri wa miaka 22 alialikwa kwenye hafla ya Men's Fashion Week huko Cypress Downtown, New York City. Alikutana na Combs kwenye hafla hiyo na akamwalika kurudi kwenye studio yake. Anasema muda mfupi baada ya kuwasili, Combs na wenzake kadhaa walikuwa wakinywa Hennessy na kuvuta bangi. Alivuta moshi ambao alisema ulikuwa na nguvu sana na alihisi kana kwamba alikuwa akielea. Anadai bangi hiyo ilikuwa imechanganywa na dawa za kulevya au dawa nyingine. Crystal anasema Combs kisha alimwamuru amfuate bafuni, ambako anasema alimshika kwa nguvu, akaanza kumbusu na kumsukuma kichwa chake chini kwenye sehemu zake za siri kabla ya kumwamuru amridhishe kwa mdomo wake. Crystal anasema alianza kutembea lakini akahisi kizunguzungu na akapoteza fahamu. Anasema kitu kingine alichokijua ni kwamba aliamka akiwa kwenye teksi na kugundua kwamba alikuwa amebakwa. Haieleweki kutoka kwenye kesi hiyo kama anazungumzia kuhusu ngono ya mdomo aliyolazimishwa au tendo lingine la ngono ambalo lingeweza kutokea wakati alipokuwa amepoteza fahamu. Anadai kuwa baadaye alitengwa kutoka kwenye tasnia ya wanamitindo, akapata msongo mkubwa wa mawazo na akajaribu kujiua mwaka 2004. Crystal anasema baada ya kuona habari za kesi zilizowasilishwa na watu mbalimbali akiwemo Cassie na wengine, alijua alikuwa na wajibu wa kimaadili wa kusema. Mrembo huyo anatafuta fidia isiyojulikana.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.